Baada ya kumalizika kwa mechi mbili za kwanza za AFCON za kundi C za Taifa Stars, kuna mmoja kati ya watu ambao wamechukua headline sana na kusema yeye ni Mwafrika, lakini kimuonekano anaonekana kama ni raia kutokea bara la Ulaya kwa maana ya Europa. Wengi tukamfahamu kama Bongozozo, lakini jina lake moja tulikuwa tunamtambua kwa jina la Nick Bongozozo. Huyu jamaa amekuwa maarufu sana kutokana na anaonekana ni raia wa kigeni, lakini ameonekana kuipenda kwa dhati Tanzania, akijua baadhi ya maneno ya Tanzania na amekuwa gumzo mitandaoni. Sasa leo niko naye hapa kufahamu historia yake kamili. Nick Bongozozo ni nani? Ametokea wapi? Amejuaje Kiswahili? Na ni kwa nini anajivunia kuwa Mwafrika na sio mtu wa Ulaya kama ambavyo wako watu wengine. Nick, mambo vipi?
Ah, poa.
Mzima?
Mzima kabisa. Wewe je?
Ah, salama.
Mhm. Sema.
Safi. Karibu Tanzania.
Nashukuru, tunashukuru ingawa tuko Misri.
Yeah.
Okay.
Ndio maana yake nakukaribisha ukirudi uje tena.
Takuja.
Kwa sababu si umeniambia unaishi UK.
Ya, naishi UK na napamisi sana Tanzania. Lazima niende mara moja kwa mwaka. Kuna washikaji wangu pale tunawaita Wanyalukolo. Sema wamesambaratika. Mimi nilikuwa Iringa nilikuwa najifunza Kiswahili, nilikuwa na tafuta madem sema. Sasa tumekuja kuoa hawa. Kuna kundi la watu wazungu ambao wote tulikuwa tunajifunza Kiswahili pamoja, wote tulikuwa tunatafuta maisha, wote tulikuwa tunafuta tafuta wake. Sasa kundi linaitwa Wanyalukolo, ingawa tumesambaratika, tuko wawili wako Uingereza, watatu wako Uingereza, moja wote wazungu, lakini tunakutana mara moja kwa mwaka Dar es Salaam kucheza golf.
Lakini wote ni wazungu. Tanzania.
Tunacheza golf Gymkhana na Lugalo. Sema tulijifunza Mufindi, kwa tuna mpango wa kurudi kucheza Mufindi.
Sasa wengi wamekufahamu kwa jina la Bongozozo, lakini tungependa kumfahamu who is Nick? Nick ni nani? Amezaliwa wapi? Amekulia wapi? Historia yake? Alifikaje Tanzania mpaka kujua Kiswahili?
Yes, mimi naitwa Nicky, nilizaliwa Zimbabwe, lakini nilivyokuwa mtoto mchanga tukaenda Uingereza. Nilikulia mji mmoja unaitwa Norwich. Norwich ina timu bora kuliko timu zote tena duniani. Tumepanda kwenye Premiership msimu huu. Katika kusikiliza story za Afrika kwa ndugu zangu, wazazi wangu, basi nilivyofika miaka 20 baada ya chuo nikaenda moja kwa moja Tanzania. Mpango wangu ni kukaa miezi 3 Tanzania.
Mwaka gani huo?
1997 kama nisikosee, 97. Nilivyofika pale, basi kitu kilichonibakiza, yani nilienda kwa miezi 3 lakini nikabaki miaka 18 na mwanamke. Nikakutana na mwanamke, nikampenda, tukapendana, tukafunga ndoa. Basi niliona maisha bora pale, sio sababu ya mwanamke tu. Unajua, nilikuja kugundua jamii ya Tanzania, sema jamii ya Afrika, lakini sana sana Tanzania ni bora kuliko jamii ya Uingereza, kutokana na kwamba okay, sawa, Uingereza kuna vitu vingi, unaona, kama mabarabara na afya na nini, huduma ya afya ni nzuri, lakini vitu sio utu, unaona. Yani haitoshi kwamba yani barabara ni nzuri, lakini unavyopita barabarani hakuna mtu atakaye kusalimia, unaona. Naona maisha bora sana Tanzania, ambao mtu anakukea, yani anakuchangamkia, ana muda wa kutosha wa kuongea na wewe, unaona. Naona upendo mwingi zaidi huko Afrika. Basi nikaamua hapa nitengeneze maisha yangu hapa Tanzania.
Ah, hongera sana.
Asante sana.
Nick, una uraia wa nchi gani?
Mimi ni Mwingereza.
Umeonekana kuipenda sana Tanzania na umekuwa ukijivunia kuhusiana na Tanzania. Ungetamani kubadili uraia siku moja wa Tanzania kwa sababu Tanzania hairuhusu uraia pacha?
Ndio jibu langu. Ningependa sana uraia pacha. Manake hata watoto wangu, yani mpaka ufike miaka 18 unaruhusiwa hiyo. Inaitwa nini? Uraia pacha.
Uraia pacha.
Watoto wangu mpaka wafike miaka 18 inabidi wachague. Sasa mtoto wangu wa kiume anataka kucheza timu ya Taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo itakuwa kazi ngumu kwake. Lakini mara nyingi yani ukipewa Tatizo ukipewa chaguzi kati ya Uingereza na Tanzania, lazima uchague Uingereza sababu passport ya Uingereza inakupeleka dunia nzima. Unaona? Ni bahati mbaya sana ukiwa na passport ya Tanzania, yani inabidi uombe visa na nini, ila ukiwa na passport ya Uingereza, yani unaruhusiwa kwenda popote duniani bila kusumbuliwa. Unaona? Kwa hiyo ingekuwa uraia pacha ingeruhusiwa, ningechukua kesho tena, ningekuwa mbele kwenye mstari kusema bana, mimi naomba niwe Mtanzania, ila nisipoteze hiyo passport yangu passport yangu ya Uingereza naona ni kama chombo cha kusafiria tu basi nachotumia, sio kwamba nimependa kujiita mimi Mwingereza. Ningependa zaidi kusema no, mimi ni Mtanzania, nasikia roho yangu ni Mtanzania. Sema basi kusafiri ndio yani hobi yangu, unaona.
Niki, kuna umekuwa ukipenda sana Tanzania. Ni vitu gani ambavyo unavipenda Tanzania ambavyo sisi hatuvijui?
Sema watu wakarimu sana, na unajua ukiishi na watu karimu unaanza kuzoea. Nitoe mfano katika michezo, wewe ukiwa unapita njiani kwenda nyumbani Tanzania, ukiona watu wanacheza mchezo fulani, mpira, unaweza kuomba kucheza na watu kukaribisha vizuri. Tena sio lazima uombe, watasema njoo ucheze. Uingereza unapita sehemu unakuta watu wanacheza mpira, naomba nicheze, watakuangalia kama wewe umevuta bangi wewe. Yaani wewe kichaa kabisa yani.
Kwa nini kwa hivyo?
Basi kila mtu kivyake, yani Uingereza sawa, unaweza kupata marafiki, lakini yani circle yako ya marafiki basi haingizi mtu mwingine, hapana. Yani hata Uingereza ni marafiki hao watatu, wawili kwa miaka mitatu, wawili, unaona. Yani Tanzania naweza kupata hata wewe na mimi tumekuwa marafiki na watu Tanzania, yani unavyokutana naye unaweza hata kuomba urafiki, okay? Kwa Tanzania kuomba urafiki ni kitu cha kawaida kabisa. Naomba niwe rafiki yako. Haya basi tumeshaanza kuwa rafiki. Jana nilikuwa nakunywa na huyu Haji, unaona? Tayari tumeshakuwa marafiki ndani ya siku moja Uingereza. Kitendo cha kwenda kuomba mtu naomba please can I be your friend, ni aibu. Wanakuambia wewe uko vipi? Unaona? Ni vitu tofauti kabisa yani.
Vitu gani vinakuchosha sana Ulaya? Ukiwa Ulaya, yani vitu gani vinakuchosha unasema this is bored, it is better ningekuwa Tanzania sasa hivi.
Vitu gani ni
Yaani vitu gani vinakuchosha ukiwa Ulaya katika kipindi ambacho unakuwa Ulaya, kwa maana ukiwa Uingereza na unatamani sasa hivi niko bored, it is better ningekuwa Tanzania.
sema mimi nikiwa napita mtaani namuona mtu labda naenda kazini kwangu, anaenda kazini kwake, kwa tunakutana kila siku, tunapishana kila siku. Baada ya siku moja mbili tatu, si ndio mnaanza kusalimiana hata hello hello. Yani unamsalimia mtu hata hajibu, anaangalia chini.
Uingereza.
Anaangalia chini. Unajua Waingereza wakifika kwenye wakimaliza shule wanafika miaka 18, 19. Wengine wanakuja Tanzania kufundisha kijijini na nini. Lakini mimi ningeona bora zaidi Watanzania wakimaliza shule, wakifika miaka 18 waende Uingereza kufundisha Waingereza jinsi ya kuishi. Unaona? Hata hao Watanzania walioko nje wasijisahau, ni rahisi sana kujisahau. Hata mimi nikiwa Uingereza narudi kwenye uzungu, maanake yani unapita sehemu unamwona mtu, unamsalimia, hajibu.
Ni kwa nini kwa hivyo?
Basi kila mtu ana kivyake. Uingereza kila mtu kivyake, hakuna umoja hivi. Kila mtu yuko busy sana na kazi yake. Yani inategemea miji kwa miji, lakini kuna sehemu fulani, yani labda ukiwa kijijini sawa Uingereza, yani nisiponde sana Uingereza, unaona. Lakini sema mimi na miss kwamba Tanzania ukimchangamkia mtu atakurudisha tena maradufu. Ukimpenda mtu atakurudisha maradufu. Yani ni kama upendo huko mwingi zaidi. Yani wale watoto wa miaka 10, 11, 12, 13, kama mtoto wangu wa miaka 13 anataka kuwa mchezaji wa Taifa Stars.
Anajua kucheza mpira.
Anajua kinoma noma hadi aibu. Yani ni mfupi, anakuja kwako Anakuja kwako, unasema naweza kumpata ding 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 ding. Na tena amefundishwa na mimi mwalimu wa mpira tena FA, nime FA accreditation, mwalimu wa mpira wa watoto. Iringa nilikuwa nafundisha IIS, Ahmed Asas alikuwa mwanafunzi wangu. Pale Moshi International School nilikuwa mwalimu, nikapeleka, tulishinda kombe, tulishinda hata IST. Unaona? Mtoto wangu alikuwa mpenzi wa mpira, kwa nikaamua basi ngoja niwe mwalimu wake mpaka alivyofika kwenye miaka 12, sasa 11, 12 kaanza kunizidi. Yeye akafundishwa Tanzania. Tanzania mtu akijifunza mpira Tanzania haanguki chini, akianguka chini anaumia goti, anaweza kuvunjika mguu. Sasa sababu ni pagumu sana. Kwa hata Uingereza anavyocheza watu wanashindwa kupata mpira kwake because wamezoea mtu yani kuanguka, kuteleza nani, yeye kama ana dance hivi, unaona, anatoa mpira hivi hivi au tena ameomba afanye excuse me, ameomba mtoto wangu ameomba kufanya trial na Taifa Stars hivi kuna timu ya under 15, under 16, under 17.
Kuna timu under 14, 17, under 20.
Yani nina mpango wa kumweka international school tena ya Moshi labda. Yani akimaliza form 4 hivi, ya form 5, form 6 hivi, labda arudi Tanzania. Maanake Miki ni Mtanzania aswa. Alivyokuwa narudi shuleni, kutoka shuleni nyumbani, alikuwa arudi, dadake alikuwa analeta begi yake, unaona? Hey, Miki yuko wapi? Ah, amekuta kuna mechi, kuna mpira fulani. Then unasubiri mpaka unasikia adhina, unasema eti Miki yuko wapi we muuni we, anakuja peku peku kama Afrika hivi. Raha, lakini amezoea kuwa social sana, anajua kabisa. Ndio maana Uingereza kidogo anaona kugumu, yani anatoka mtaani, hamna sehemu ya kwenda kujoin kucheza mpira nao, inabidi akae nyumbani tu. Yeye amezoea ile kazi ya nje, kupanda mwembe, kubishana na nyoka pale nini.
Sasa itakuwaje kwa mtoto wako? Natamani acheze timu ya taifa ya Tanzania, maana yake itabidi awe na uraia wa Tanzania. Haikachi passport ya Uingereza. Ndio maana yake hiyo. Utaruhusu hilo?
Nitaruhusu kabisa. Unajua, nitamwambia itakuwa ngumu wewe kusafiri, itakuwa rahisi ukiwa Mwingereza, lakini kama unataka, unajua kimchezo tayari ni mchezaji wa taifa wa table tennis. Tuka akajifunze. Unajua kuna watu fulani ambao wanajua michezo yote. Hao watu nawaonea wivu. Unajua mimi najua mchezo wa golf tu basi, lakini michezo mingine siwezi. Ukimpa Miki, yani mchezo wote ndani ya siku moja mbili tayari ni mtaalam sana. Kwa hiyo nilimpa table tennis tu, tukaanza kucheza table tennis mpaka kafika juu, mpaka tukaenda Dar es Salaam tukakutana na chama cha table tennis kwa Tanzania, wakasema sasa awe mchezaji wetu wa taifa. Unaona, sema ilishindikana kupata karatasi zake, mlolongo mrefu, lakini na vile vile alivyofika kileleni akasema basi ngoja nifanye basketball, ngao ni mfupi, unaona, ilibidi ninunue basketball. Mtoto wangu asema naomba nijaribu mchezo mwingine baba, naomba ununue vyombo vya huo mchezo. Kwa sasa amerudi kwenye mpira, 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 mpira. Yuko Southampton pale, kuna mchezaji maalum sana wa zamani, Matt Le Tissier, unaona, naye ni rafiki yangu, unajua. Miki yuko kwenye academy yake ya Matt Le Tissier, unaona, ambao inaminua sana game yake. Sema ni mdogo, ni mfupi, ana umbili mdogo. Yani hata kumaliza ugali wake, unaona? Kwa ina maana katika umri wa miaka 13, yani ukiwa na umbili mdogo, yani unasukumwa sana. Kwa skill sijawahi kuona mtoto mwenye skill kama ya kwake. Kwa basi tumlishe ugali na mtoro, nini sio nini? Mtori. Tumlishe zaidi. Tatizo ukimlazimisha mtu ukisema kula kula ndio hataki kula. Kwa basi tunamwacha tu. Kuna siku atasikia njaa, atakula, atakuwa hivi kakamavu hivi. Then mtaona. Nina uhakika kabisa baada ya miaka 8, 9, 10 mtaona mchezaji hapa sema yule Miki unajua ni mtoto wa Bongozozo. Tutarudia hiyo interview sema kumbe alijua kutabiri.
Familia yako inapokeaje yani ikiona unajivunia sana Tanzania kuliko Uingereza?
Sijaongea na watoto bado. Yani sema mtoto wangu wa kike alikuwa na graduation yake juzi. Kwa hiyo yeye alikuwa anakazana na hiyo. Mtoto wa kiume Miki, yani anajivunia sana kuwa na nina subscribers nyingi kwenye YouTube. Unajua kwa mtoto wa 13 shuleni wote wanataka kuwa YouTuber. I want to be YouTuber. Kumbe babao ni YouTuber. Kwa hiyo yeye anajivunia. Sema mama watoto ananisuta. Anasema jamani, navyopata followers nyingi hivi mpaka yani sina hata hamu. Unajua anasema yuko busy sana, anasema watu milioni wanamtumia video. Umemwona Nick, umemwona Nick. Yeah. Yeah. Kwa naona navyorudi leo naenda kusutwa. Lakini kidogo wamefurahi kwa kweli. Yani najua nimeonyesha vizuri kwa Tanzania.
Wewe ulioa Mwafrika Tanzania, lakini inaaminika wazungu wengi hawapendi kuwa Waafrika au kuwa na mahusiano na Waafrika. Kitu gani kilikuvutia hasa?
Kwanza nabisha na point yako, unaona. Kwa marafiki zangu, yani wanaona raha sana kuna na Mwafrika. Unajua labda kizazi kilichopita sijui nini, lakini kwa sasa hivi yani watoto wanavyotoka kwa mixed relationship ni wazuri sana, na vile vile mimi ni mtu napenda kuchanganya vitu, unaona, napenda tabia zangu na tabia za Mwafrika zikichanganywa unapata kama superhuman. Watoto wangu wana adabu sana, ajabu sana. Tena mimi nachoshukuru sana wa Tanzania, yani nimesoma kwenye social media watu wengi wameanza kuandika tumpe Bongozozo zawadi gani. Unaona, watu wananitumia nyimbo, wananichorea cartoon, wananizawadia vitu, wanasema tumpe kiwanja Kigamboni, tumpe uraia. Unaona, kwa nafurahi kusikia hivyo, lakini kusema ukweli sina haja ya kupata zawadi because tayari nina zawadi tosha. Watoto wangu wana ule Utanzania, ule ukarimu na uvumilivu. Mimi sio mvumilivu. Mtoto wangu Jessica miaka 16, kwanza watoto wa kike wa miaka 16 Uingereza wana majibu ovyo. Jessica ana adabu sana, yani ana heshima, ni mvumilivu. Ametoa wapi? Mimi sio mvumilivu. Na wasifu na nashukuruni sana Watanzania, nyie mmemwingiza Utanzania kwa watoto wangu. Ndio maana mimi nitakuwa mkereketwa hadi mfurukutwa mpaka siku nitakapokufa. Tanzania ni mapenzi yangu kutokana na nyie mlivyo tayari mlivyonipa mimi watoto wangu.
Una umri gani sasa hivi?
Unahisi ni umri gani?
Ndio niambie, mimi nimeshindwa kuishi.
Afadhali ngoja kwanza nikuhisi umri wako. Wewe una miaka 26 au 7.
7.
Ehe, nimekupata. Wewe mimi je? Kisia tu.
Sasa tu. Nipatie.
42 mimi. Mimi ni mzee, inabidi uniamkie na nisijaamkiwa na wewe.
42. Shikamoo.
Maba mtoto mzuri.
Bongozozo, jina lako ni Niki nani?
Reynolds. Sema ni ngumu sana kutamka, utatamka Reynolds. Reynolds.
Sawa. Niki Leonard.
Umejitahidi lakini.
Sasa jina Bongozozo limetokea wapi? Yaani jina, kwa nini ulijiita Bongozozo? Yaani asili ya jina hilo umelipatia wapi? Kwa nini umejiita Bongozozo?
Okay, sawa. Sema mimi nilianza kurusha video YouTube nilivyokuwa Zimbabwe. Zimbabwe nilizaliwa Zimbabwe. Kwa niliamua mwaka huu, mwaka uliopita, lakini mwisho wa mwaka uliopita niende Zimbabwe nione labda pia unajua mimi na sifu Tanzania, lakini unajua na sifu Afrika. Waafrika hata hapa Misri nimekuta watu wakarimu sana, unaona. Sema kitu gani kilichonivuta zaidi Tanzania ni hiyo fujo yenu, fujo isiyoumiza, eh? Yani Watanzania wanaongoza kabisa kwa fujo isiyoumiza. Wa pili wa Uganda. Yani ukienda kwenye mechi ya Uganda raha sana, wana fujo vile vile, eh? Lakini nilikuwa nafikiria labda nataka kumtafutia mtoto Miki shule ya kusoma sixth form, unaona, Iwe kati ya Tanzania au Zimbabwe labda. Kwa nilikuwa na talii Zimbabwe, nilivyokuwa na talii Zimbabwe nilipenda kwamba kuna lugha mpya kujifunza, unaona? Kwa nilikuwa najifunza Shona. Na nina maneno ya Shona, maneno ya kubembeleza tu mwanamke hivi, kuwafurahisha hivi, unajua penzi wangu, mudiwa wangu. Yaani lugha zinafanana, unaona? Sasa hilo neno bongozozo nilijifunza nilivyokuwa Shona, maana kifujo. Neno la fujo, neno la bongozozo ni sawa. Basi nikapenda hiyo.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Umesema umezaliwa Zimbabwe. Tupe historia hapo. Yaani wazazi wako wote wa Uingereza, si ndio? Yaani imekuwaje ukazaliwa Zimbabwe? Walikuwa wanafanya nini pale au ulienda kufanya nini pale?
Naona nani babu na bibi walienda pale kuchukua ardhi. Unajua sijapenda sana historia ya wazungu wa Afrika. Maana wakaingia pale wakasema sisi tunalima hapa, nyie nendeni, unaona? Kama kuiba hivi. Basi walikuwa, lakini wazazi wangu walizaliwa, yani huna kosa ya kama umezaliwa Zimbabwe, unaona? Yani kama vitu enzi za nyuma ilitokea wizi wa ardhi. Walizaliwa pale, basi walikuwa wakulima wa tombako, si? Basi nikazaliwa pale, alafu ilikuwa vita, nilivyozaliwa 77, vita vilikuwepo pale, ile vita vya uhuru. Wakaona basi ngoja twende Uingereza tu epuke vita.
Kwa hiyo baba yako na mama yako wote wamezaliwa Zimbabwe.
Babangu alizaliwa Zimbabwe, mamangu Uingereza.
Okay.
Lakini alivyokuwa mdogo kakulia Zimbabwe, yeah. Lakini mamangu zaidi ni Mwingereza. Babangu ni carbon copy yangu, na mimi Miki mtoto wangu ni carbon copy tu, tukiwa wote, yani mnaona fujo zisizoumiza sana tu. Kwa mzee babangu mimi na mtoto wangu fujo isioumiza.
Niki, kwa upande wangu nimemaliza, labda kama una kitu chochote ungependa kumalizia sijakuuliza.
Kuna watu wanauliza ulijifunzaje Kiswahili namna hii? Sasa hapa ndivyo kunaongelea uvumilivu wa Tanzania. Unajua mimi najifunza lugha, najifunza maisha kutokana na makosa naofanya. Mimi siogopi kufanya kosa, unaona? Ukiwa na tabia ya kukiri kosa, basi fanya makosa, because unavyokiri kosa ndio unajinyosha. Na katika Kiswahili kwa mfano, yani ni raha sana kujifunza maneno ya kihuni, ya mtani, because ukianza kuongea amna noma babu langu, unaona, watu wanacheka, wanavyocheka inakupa motisha. Lakini mara nyingine sasa wauni wanakufundisha matusi, sasa unaenda kwa watu unatamka, siwezi kutamka hapa, lakini uzuri Mtanzania anakuambia bwana, hii sio tusi, usitumie. Sasa basi samani, amekusamehe, sio amekuchukia hata kidogo. Kwa mfano hata ilitokea juzi yani nilipata vituko fulani. Kuna muda mrefu sana nilimwambia mwanamke mimi nakupenda, kanijoboa, kasema wewe unanipenda au unanitamani? Basi nikacheka, nikaona kwamba ngoja nitumie na mimi kuchekesha watu. Unajua kuchekesha watu kuna mpaka hapa, then unaenda kwenye mpaka ili kuchekesha, na unavyosogelea kwenye mpaka ndio unachekesha zaidi, lakini ukivuka mpaka inabidi urudi nyuma kidogo. Sasa nilivyoenda mechi ya Tanzania Kenya, si ndio? Basi niliingia pale, kila mtu alitaka selfie, yani kama niko navutwa hapa na pale, na hata mtu akiomba selfie hajaandaa hata simu, naomba selfie, naomba selfie. Sawa, piga, nitoe simu, niweke password, nisome ujumbe wa WhatsApp kwanza, then nipige. Jamani bwana, andaa selfie. Sina shida kupiga selfie, andaa kwanza, okay? Basi nilikuwa napiga selfie na watu, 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 watu. Sasa kuna mwanamke mmoja alitaka selfie na mimi, nikamwambia unanipenda au unanitamani? Kumbe ni mbunge, unaona? Lakini nakuambia huyu mwanaume mwingine naona mbunge mwenzake kasema, we nenda taratibu bwana, nenda taratibu. Niliona kwamba hapa nimevuka mpaka, ngoja nimsikilize, na haukunichukia because nimekiri kosa, siwezi kurudia tena. Muda wote najaribu kuchekesha watu, unaona? Nikikosea nashukuruni sana kwamba nyie mnanisamehe. Maanake Ningekata tamaa katika kujifunza lugha ya Swahili, ningeongea vibaya na mngenichukia, basi nisingejaribu tena. Unaona, ningekata tamaa. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi sana kujifunza Kiswahili. Nilijifunza ndani ya miezi 3 kutokana na nikifanya, siogopi kufanya kosa. Hata kwenye maisha mimi siogopi kufanya makosa. Unaona? Hata mzee, kuna mzee mwenye heshima sana alikuwa anatoka uwanjani. Nilimsikia alikuwa anaomba msuba. Nikasema, mzee umeomba msuba? Sema bwana niliomba uba, naomba uba. Jamani, unajua unataka msuba? Akacheka tu. Unajua kosa nyingine nimemwambia mtu mwenye heshima unataka msuba, wala anaweza kunichukia mpaka kuninunia. Hamna hiyo. Hakuna mtu ananinunia. Sema mimi mwepesi sana kuomba msamaha. Nikiingia sehemu nafanya makosa mengi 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 mengi, basi samahani nimekosea hapa na kwa huyu mbunge ambaye niongea haya bwana, samahani sana nilikosea, lakini nimejifunza kutokana na makosa.
Umetoka kumsikia Nicky Bongozozo akieleza historia yake ya maisha na kwa nini ameamua kuipenda Tanzania na anatamani kuwa Mtanzania. Katika exclusive interview umetoka kusikia, lakini ni nadra kumsikia mzungu anatamani kuwa Mtanzania. Sema tu anachoogopa ni kwamba ndio hivyo atashindwa kusafiri sehemu mbalimbali duniani kirahisi, kwa sababu passport ya Kitanzania sio kama ya Uingereza. Ya Uingereza ina nguvu zaidi kuliko ya Kitanzania. Lakini nikukumbushe tu nao vitu vizuri, na hapa ni Kibongo Zozo, nataka nimjulishe kitu kimoja kwamba nao NBC Bank ukiwa na Visa card ya NBC unaweza kusafiri mahali popote pale na hela yako ikawa salama na ukaitumia tu, tunachanja tu ukiwa ugenini, au tembee tena na cash. Unajua tena mambo ya ugenini, hujui sehemu ipi sana salama na hujui sehemu ipi ambayo sio salama. Kwa hiyo unatakiwa utembee na kitu kama hiki, Visa card NBC. Mimi naitwa Rama Mwelondo.